Kwa mkono. Sasa my friends, sasa wale nani atazungumza juu ya wale? Nyinyi mumeongea juu ya hawa wachache wako mbele, na wale ndio hii mpango mimi niko naye ya kupangia wale kazi. Wacha tungoje kwanza, sisi wenye tuko mbele huku tumepatapata, wacha kwanza tupange ya wale, ama mnasema tupange gani? Tupange yenu huko nyuma ama tupange ya wadosi huku mbele? Si nyinyi mlishatupanga tayari? Si hawa wamepata kiti, kila mtu ako na kiti hapa, mwingine ni waziri, mwingine ni rais, mwingine ni deputy president, mwingine ni governor, deputy governor, MCA, mbunge, nani. Sisi tumepata director, sijui nani. Sasa my friends, tuache kupanga mambo ya viongozi saa hii, tuanze kupanga mambo ya wananchi. Mnataka tupange, tuendelee kupanga ya viongozi ama tupange ya wananchi? Mnataka tupange ya viongozi ama ya wananchi? Hapo sasa ndio maneno iko. So mi nangojea wale watu wataenda bunge kupinga ile kazi tunataka kupangia wale, na nijue watakuja kusimama wapi. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja jameni? So that is the direction we want to go. We cannot be people of deceit. We all went to the election. The people in Azimio said they supported the housing plan. The people in UDA and Kenya Kwanza say they supported the housing plan. Sasa kwa sababu nyinyi mumepata viti yenu, mnataka kukiuka raia na wale mliwaambia tutawapangia kazi zenu. Hiyo mimi siwezi kubali. And I will not join any group ya watu matapeli. Mimi niko na huyu Riggy G wangu, watu ya kusema ukweli, wacha tupange ya wale tuliwaahidi. Wacha tupange hapo. Ama mnasemaje watu wa Narok? Si ni namna hiyo? Si tuwapangie hata nyinyi mpate kazi? Si ndio? That is what we are going to do. Hakuna hii ingine porojo ingine kidogo kidogo hii tuachane naye. We must be honest people. We must be decent people. We must exit deceit from the politics of Kenya. We must exit conmanship from the politics of Kenya. How can we be agreeing when we are in election that housing will create jobs, housing will create opportunity, it will spur the economy of Kenya, it will create jobs in our factories, in cement factories, in steel factories. It will create jobs for the Juakali sector. But when it comes to the time of implementation, sisi tunakuwa matapeli. We cannot agree. Mambo ya utapeli imeisha kwa hii Kenya. Sijui kama tunakubaliana watu wa Narok. Tuko pamoja? So mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu ya kwamba this is a defining moment in the Republic of Kenya. Tumekuwa na uongo mingi siku mingi kwa siasa. It must come to an end. We must match what we say, what we promise, what is in our manifesto with what we do. Hiyo ndio itakuwa the new yardstick going into the future. Watu wengi wanajaribu kuniambia hii housing project ni mzuri, hii housing program ni mzuri, hata hii budget ni mzuri, lakini wacha ingoje ngoje. Mimi nauliza, Mswahili alisema ngojea ngojea inaumiza nini? Inaumiza matumbo. Mimi nataka niwaambie, for those of us who are telling me that we should wait on this housing plan, I have this to tell them. We were 60 years ago, we were at the same level with Korea. We were at the same level with Singapore. We were at the same level with Malaysia. Today, in those countries, 80% of their population are living in decent houses. We are yet to begin in Kenya. And you are telling me, let us wait. We are 60 years late. I don't think it is prudent to continue to wait anymore. The time is now, the year is this one, the administration is this one, and the people are these ones. We are beginning this year. Ama mnasemaje? Mnasema tungoje ngoje ama tuanze? Tuanze ama tungoje ngoje? Wale wanasema tuanze saa hii, nione kwa mkono. Nyinyi watu ya media, piga picha hii. Unasema hebu tuweke mkono. Sasa mwende, najua hamwezi kwenda kuripoti hiyo, lakini ni sawa tu. Kwa sababu nasikia hata nyinyi mnaogopa kukatwa 2500, ni sawa.
So mimi nawashukuru sana watu wa Narok. Nataka nimshukuru Soipan, alienda shule huko 5 kilometers.